Katika ajenda yetu mahususi ya haki na usawa wa kiuchumi, ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara duniani, ameahidi na kuiambia dunia kwamba sisi huku Tanzania tunaweza. Sasa akishasema hivyo, ina maana viongozi wote na hususan wanawake popote mlipo, mnatakiwa muelewe hii ajenda ili muweze kuishusha na iwe ni sehemu yenu ya kujadili mafanikio ya kisekta. Sekta hii masuala ya wanawake yakoje? Hii ikiwa ni ajenda yenu, ina maana hata kwenu mahala pa kazi mnakoongoza mtasimamia vizuri usawa wa kijinsia na masuala ya ukatili yatakuwa mwiko kwenye maeneo yenu, kwa sababu mtaweka mazingira mazuri ya kuwalinda wale wanawake walioko hapo, kuanzia kwenye ajira zao ziwe za usawa wa kijinsia, lakini pia kwenye mazingira yao ya kazi wasifanyiwe ukatili, na hata wanapofanyiwa ukatili nyumbani, wakija kazini, basi walau wapumue, kwa sababu wana pa kusemea. Haya ni baadhi ya mambo ambayo nadhani yatakuwa yanaboresha jukwaa lenu pamoja na ajenda mlizonazo liwe hai zaidi.
Kila ambaye mmemuona hapo ndani katika nafasi yake kama mwanamke amecheza au anafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunatimiza yale malengo ambayo nchi imejiwekea, lakini malengo ya kitaasisi. Lakini pia wadau ambao tunawahudumia ndani yake kuna wanawake ambao ni wengi. Kwa hiyo tuliona ni vizuri tukazungumza kwamba hivi hao wanawake tunawafikiaje kwa urefu, kwa ukubwa, lakini pia sisi wenyewe kwa wenyewe tunashirikiana kiasi gani ili kuhakikisha kwamba tunatimiza hii kauli mbiu ya kusema tuwekeze kwa wanawake. Kwa hiyo tuzo hizi tumezitoa kwa viongozi wote ambao ni wakuu wa taasisi, kuwapa pole na hongera kwa kazi ambayo wanaifanya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya taasisi lakini malengo ya serikali.
Tumeamua kukutana hapa kwa ajili ya kushare experience yetu, lakini tuitumie kwa ajili ya kujipanga na kutathmini masuala mbalimbali ambayo yanatukabili katika uongozi wetu, ambayo yataweza kuigusa jamii, na vipi tujiongeze thamani katika kuongeza sisi katika nafasi zetu kama wanawake, kuongeza faida ambazo tunapata sisi, lakini pia kushare experience na changamoto mbalimbali ambazo tunazipata na kuweza kutatua changamoto ambazo zinatukabili sisi pamoja na jamii. Kwa hiyo kila mmoja anajua jinsi gani katika eneo lake ataweza kusaidia kutatua changamoto hizo, lakini pia kuleta mafanikio. Sisi kama Jukwaa la Wanawake tunapaswa sasa kuwashirikisha wanawake wenzetu kuanzia ngazi za kata, mikoa, wilaya, halmashauri. Ndio lengo kubwa la sisi leo kujumuika hapa, kuangalia jinsi gani hii siku tunaitumia kuongeza thamani ya kuweza kuwafaidisha na wenzetu.
Tumeona ni vema na sisi tukishiriki pamoja katika kuzindua bidhaa hii ya Tunu. Hii ni bidhaa maalum kwa ajili ya wanawake, kwa sababu wote tunasukuma ajenda moja ya kumwezesha mwanamke ili kuharakisha uchumi, maendeleo ya kiuchumi kwa taifa letu. Kwa hiyo tumeona ni vema tuweze kuzindua pamoja hii. Tunaamini kabisa kwamba kwa ushiriki wa wakuu wa taasisi za umma tutaweza kuwafikia wanawake wengi katika ngazi zote za juu, lakini zile sana za kuweza kuwagusa wale wanawake wa kule chini. Kama Mwalimu Commercial Bank tumeona pia tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasaidia wakina mama katika nyanja mbalimbali. Kama tunavyoongelea financial inclusion, ni kuwawezesha kuwaingiza katika sekta ya fedha kwa kuwapa elimu katika upande wa kuwekeza, lakini pia katika upande wa kuja kuwapa huduma za kuweza kuwafikia na kuweza kukuza biashara zao, nikimaanisha kwamba benki inafanya katika sehemu mbili, kuwekeza lakini pia na kuwapa mikopo.